Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Hello Tanzania. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa mwanzilishi wa Bingwa hapa Tanzania. Mi naitwa Lola Mziwanda na ningependa kuwaomba Watanzania wenzangu, naombeni mnipigie kula niendelee kuwakilisha ndani ya mjengo wa Bingwa. Unaweza kunipigia kula kwa kudownload app ya StarTimes On, na ukisha download app ya StarTimes On then unaingia kwenye Bingwa, utakutana na washiriki mbalimbali. Kwa hiyo we pale una scroll mpaka utakapokutana na picha yangu na jina la Lola Mziwanda. Kwa hiyo ukinipigia kula utakuwa umefanya jambo kubwa sana ili kusudi muendelee kunifuatilia na kuona vitu ambavyo navifanya ndani ya mjengo. Nimejifunza vitu vingi sana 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 kupitia Bingwa na ninaendelea kufundisha pia vile ambavyo mimi ninavyo. Kwa hiyo nawaombeni sana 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 mzidi kunipambania huko nje, na ninawapenda sana, mmenipa support kubwa mpaka leo hii Lola Mziwanda yuko hapa. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kunipambania ili kusudi niweze kutimiza ndoto zangu, malengo yangu, kudeliver kile kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo nipigie kula, tembelea peji za Bingwa pamoja na TV3. Ukikutana na picha na vitu vyovyote, like, comment, andika Lola Mziwanda. Naombeni mnitagi na mnipigie kula iwezavyo. Mtakuwa mmefanya jambo kubwa sana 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 sana. Nawapenda washiriki wenzangu, nawapenda sana, wamenifundisha vitu vingi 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 sana, naweza kusema mpaka sasa hivi. Kwa hiyo one love.
Kuti kavu. Kuti kavu la bingwa. La bingwa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 8. Day 8.
Bingwa, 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 bingwa.
Ila Bingwa naye anatufundisha vitu vingi.
Mashabiki wa CCM na Chadema.
Kazako hivi rafiki yako kasahau. Pia naye ana mambo yake, you know.
Wewe ni shangazi. Jamani, wewe kama shabiki yangu, wewe kama shabiki wa Chatu Mandota, mpigie kura Chatu Mandota ili aweze kutoka
Watu wana vitu vyao vya kufanya, hawawezi concentrate na wewe 24. Ila wewe mwenyewe unaweza yaani hata siku ile kuja na wale watu wako wote wana days like popa leo, leo siko vizuri, sijasikia vizuri, siwezi kukumbuka kila saa.
pigeni kura ili azidi kubaki ndani ya huu mjengo wa Bingwa.
Lakini mimi nikiwa nje,
Nawaambia sasa nikiingia kuti
Yeah.
popa umekumbuka.
kavu nitataja watu tena.
Yeah, I remind like
Jamani, akiingia Kutikavu ujue anatoka kwenye mjengo.
God atafanya kazi yake. If I was meant to be here, nitakuwa, kama nitatakiwa niwe sehemu nyingine nitaenda. Alafu mimi bado I believe I have chance to do a lot of great things hata nje.
why nje kila saa nje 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 nje?
Hata popa after hiyo siku 70 na ngapi nitatoka nje.
You seems desperate like hivyo.
Yeah, mimi I give up. Tena nilivyokuwa na Diana.
And so which is why giving up too is too early for that.
Sikuwa na Diana ni
Why? Yani kwani nyie, yani unajua nyie wewe na yule, yani issue ni ndogo sana, very very. Yani wewe na yule kinachokosekana ni communication. Bas, that's all.
mimi nasema kwenye kura za Bingwa. Mimi kura za Bingwa tu ndo zinaniumiza.
So then
Bingwa na decision, anafanya decision.
now people, they are watching you guys, they're expecting like mfanye kitu for them, unajua? So what's your plan, like unataka kufanya kitu gani kwa ajili ya kushawishi like watu wako waweze kutoa kwenye, yeah, kutoa kutoka like hivyo?
Kutoka management. Mwanangu. See, we are going to play games. I'll be so, nitakuwa na play kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Nitakuwa na, I'll create things. I'll create drama. Yani mimi, I'm so loud. Nahisi labda kama kuna dema anikuta kwenye ukorofi. And I know hicho ndio kitu ambacho kinafanya.
Ah, why you korofi?
Si tumeambiwa tukae kwenye mambo yetu.
Kwenye uhalisia.
Sio ukorofi, yani ukorofi, ukorofi, yani mimi ni ile bwana. Mwana Popo umeweka nyingi sana unazingua, afu tumeshakwambia mara tano bado unaweka. Hapo tunazinguana. Afu hamna demu anaotaka mtu ambao anaweza akampiku kwenye hilo. Which I understand. Na kitu. I had a lot of ideas before coming here. And also nikiendelea kubaki nitaonyesha I'll show. I still have time. I have 1 week. Bado. Naweza nikafanya juu chini niwe nahodha. Itaniokoa.
Okay.
I think kuanzia leo tutakuwa tunacheza zile game complicated. Ila you will have the feel. Kuna saa unakuwa poa, afu kuna saa inakata shwa.
Nani wewe?
Yaani ukiwa kwenye kutikavu.
This my friend anaitwa Chatu Mandota. Sasa guys, tunaomba mpigie kura mwenzetu ameingizwa kutikavu, so kura yako ni ya thamani sana. Kama shabiki wa Mandota, rafiki wa Mandota, tunaomba mpigie kura. Kama mnavyojua huku hatutumii simu, hatutumii chochote, mawasiliano yote hayatuna, lakini nadhani mnatuona, mnatusikia. Jamani guys, tunaombeni mashabiki zangu pia wana North, msiache kumpigia Chatu Mandota ili tuendelee kubaki naye mjengoni. Asanteni sana. Una chochote cha kuongea Chatu Mandota?
Nawapenda sana, naomba mnisamehe nilipokosea, kucheza si kuanguka, lakini mimi nimeanguka. Nawaahidi nikipata nafasi nyingine, wote nyote mlioniamini sitowaangusha tena na tena na tena. Nitawapambania, nitafanya vitu vizuri zaidi na zaidi, lakini this time acha tu nikubali adhabu ambayo iko mbele yangu. Bingwa baba, naomba nisamehe, nimekosea kweli, lakini ndio hivyo tena, sikuweza kuambia, lakini nilikuwa naweza kufanya kutaja mtu yoyote aingie kutikavu, lakini sikuwa na sababu za maana za kumweka mtu kutikavu kwa sababu sikupenda yani.
Muulize.
Bana, samahani, huyu alikosea kidogo.
Asanteni sana, naombeni kura zenu, kura zenu, kura zenu.
Alikosea tu wakati tumeambiwa tutaje, na ndio maana akaingizwa kutikavu, sio kwamba eti ametajwa, hapana. Huyu alichokosea hakutaja wale watu watatu, listi ya watu kuingia mjengoni.
Wale wale.
Kwa hiyo akapewa adhabu ya kuingia kutikavu. Kwa hiyo guys, tunaomba mumpigie kura mashabiki wa North, mashabiki wa Chatu Mandota, tunaomba kura yako ni ya thamani sana. Asanteni.
Asante sana.
Tushamaliza.
Wanataka kuonekana wema. Nikombe kula mwanangu. Nikombe kula kwa kusemanga. Hii hapa kwa. Hii hapa. Njoo kombe kula kwa kusemanga mbwa.
Bwana Tanzania kuna aina mbili za watu ambao wameingia kutikavu. Watu wa kwanza ni wale wameingia kutikavu katika hali ya mchezo. Tunatajana bla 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 ambao wako watano. Kuna Rio, kuna Ziggy, kuna Robi, kuna Eunice na kuna Diana. Hao wameingia kwenye kutikavu kwa kutaja. Lakini mbwa hawa wako watatu. Yuko huyu, yuko Mariana, yuko na Lola. Wanataka waonekane kwa Watanzania kwamba hawa ndo wana roho safi, wema, hawana roho mbaya, wana huruma. Ningelikuwa bilionea ni. Kwa hiyo wameingia kutaka kwa kututaja sisi mbwa humu ndani kwamba watu tunazingua. Wakati mapema sana. Yaani tulikuwa 24 ushinda kwa tatu watatu.
Kuwataja.
Kwa hiyo sio kama wameingizwa, wamejiingiza wenyewe.
Kwa kutaka.
Kwa sisi tunaombea kula kwa mapenzi yetu tu na sio lazima, kwa sababu wamejiingiza wenyewe. Yaani maana maisha mjengoni hawayataki.
Na sheria zimesema.
Na sheria zimesema miongoni mwa sheria ni kumtaja mtu akae kutikavu. Yaani hiyo ni sehemu ya sheria ya mchezo. Kama tulivyokuwa tunaingia mjengoni kwa kufungwa kitambaa, ni sehemu ya moja ya mchezo. Sasa mbwa hawa na tupojui tulipo na tujui saa ngapi. Ila tupigeni kula jamani. Huenda ikawa kweli wana roho nzuri au waongo tu. Hatujui, wengine pigeni kula. Na hawa wako danger sana kwa sababu kundi lao wako watatu. Kwa maelezo ya bingwa wamesema wanatoka wawili. Kwa hiyo Nanga sasa kwa maelezo ya bingwa ili sijakaonekana.
Sasa mbona nimekaa chini kwa
Hujasikia coach? Hujasikia? Kwa hiyo naomba jamani mpe Chatu Mandota. Kwa kama sura yake inavutia huruma.
Mpeni kula jamani, mpeni kula.
Mandota mpeni kula. Ae, mpeni kula Mandota, mpeni kula.
Mpeni kula Mandota, mpeni kula.
Ae, mpeni.
Nani?
Ae, abaga. Ae, kula Mandota, mpeni kula. Ae.
Mpeni kula Mandota, mpeni kula.
Ae, abaga.
Kutikavu.
Ae, mama, ae. Oya. Nasema mpeni Mandota kula abaki. Mpeni kula Mandota abaki. Japo kutoka kajitakia maisha chapati amejichokea. Amba mwenyewe sana. Asanteni naye na mdomo, karibu mheshimiwa.
Asante.
Naam kiongozi, mbunge mtarajiwa.
Mimi ni mgombea mwenza kwa majina naitwa Chatu Mandota
Jina lako zuri baba. Jina lako zuri baba.
almaarufu Mpemba Feki.
Ndio.
Nipo hapa mbele yenu, nimekuja kuomba kula kwenye kinyang'anyiro cha kutoka kwenye kutikavu Danger Zone ya wiki hii.
Ndio. Danger zone. Danger desire. Yes.
Naomba mnipigie kura, na jinsi ya kunipigia kura inabidi uwe na app ya StarTimes On.
Ndio. Sio inabidi wambie download.
Inabidi udownload application ya StarTimes On kama hauna, kama unayo ni vizuri.
Yes, Star Times Zone. Yes.
Unaweza kudownload application ya StarTimes On kupitia App Store na Play Store, yani maana yake au Google Play, yani maana yake kwa mtumiaji wa iPhone na mtumiaji wa Android unaweza ukadownload hiyo application ya StarTimes On kwenye simu yako.
Au Play Store au Google Play.
Kujisajili ni bure kabisa, bure, unajisajili bure.
Bure kabisa. Yaani kama mlivyotuingiza.
Kama vile vile kama kwa mnatupigia kula, una download,
Vile vile haina tofauti.
Kubakiza.
unatafuta ile bana ya mpigie kula mshiriki unayemtaka, utatukuta pale sisi ambao tumeingia kutikavu kwa kujitakia, na wengine wapo ambao wametajwa kiuharari.
Unamtaka kwa kujitakia na kwa sisi.
Utaona jina langu pale Chatu Mandota, utabonyeza ile neno kura pap, utakuwa umenipigia kura kila
Kila siku mpaka wiki iishe.
Kila siku.
siku, kila baada ya saa, yani kila amini siku mpya utakuwa unanipigia kura, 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 kura kuanzia kura
Na usipige kula moja, kula piga kuanzia kula tano.
Mwambie rafiki, amwambie rafiki yake, rafiki yake amwambie rafiki yake.
5. Ikija pale unapiga kura 5. Ewe rafiki, mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake, mwambie rafiki yake na rafiki yake, mwambie rafiki yake.
Huku tunaishi bwana, nashukuru Mungu bwana, eh?
Yake.
Kama tunaishi vizuri tu.
Tunaishi vizuri, tunalala
Kama mnavyomwona Chatu
Tunalala vizuri.
vizuri.
Chatu alikuwa anaoga kwenye jakuzi, ameanza kuwa mweupe.
Sasa hivi kama naogelea jakuzi
Umeona rangi shani, kwa hiyo yani huyu akitoka yeye ataogelea kwenye jacuzzi.
hakuna. Kwa hiyo ni vingi sana nikitoka nitavimisi. Najua nimewakwaza sana mashabiki zangu, ila sitarudia. Bingwa nisamehe, nimekosea, sitarudia.
Umepita.
Kwa hiyo naombeni kura zenu sana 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 sana.
Aya. Je, tulikupigia kura zetu utatupa nini? He, mgombea.
Mgombea.
Tuahidi mambo mazuri.
Na hakikisha humu mjengoni hamtanuna, mtafurahi, mtacheka muda wote. Contact mpya kila siku, nitafanya kile linalowezekana. Jikoni nitakuwa na kesha kwenye kupika, kugawa chakula, kuhakikisha ndugu zangu wanakula kwanza wao kabla yangu.
Utapika sausage au utapika sausage?
Kama kutakuwa kuna uwezo wa sausage usiku nitawataja. Sijasikia.
Utajaza utapika.
Kwa hiyo nitahakikisha mjengo unakuwa katika hali ya usafi, hali ya burudani, hali ya kufurahi, hali ya kuburudika muda wote. Jamani, naombeni kula zenu sana.
Asante sana.
Chatu Mandota, kama hapa nilivyoandika Chatu Mandota, popote utakapoona bango hili, popote utakapoona bango hili, basi ujue ni mimi. Ulipo nipo.
Ambako nipo wewe umesikia?
Sasa ni muda mwingine.
Ulipo nipo, ambako upo wewe hayupo.
Regina anasimama hapo.
Kumbe wote sisi tunaishi na sisi. Sisi wote tunaishi na sisi.
Ah, bwana nimechanganya.
Kwanza na uombe kula.
Mkalewe chochote.
Taki hapo.
Omba kula.
Jamani, mpigieni kura.
Lola njoo.
Tunaanza mmoja mmoja.
Wajua sasa ndio wapumbavu walijiwekea kwenye kula.
Kwenye app yako ya StarTimes,
Njoo Lola.
Lola njoo.
app ya StarTimes, unabonyeza pale kwenye app ukibonyeza pale, then utaona sehemu
Anakutolea.
Wapeni kula jamani, wapeni kula.
imeandikwa mpigie kura mshiriki unayemtaka. Then utaona pale Chatu Mandota.
Lola njoo basi mpenzi wangu.
Bwana Lola yuko busy.
Uko busy Lola.
Kura yako itaenda
Wewe ni mama mimi usinitaje.
Nani ushangazi? Nasa.
Maisha ya tushangazi.
Nasa. Hebu toka huko kwanza kaangalia yale maharage siyaelewi.
Jamani, katika wale watu watatu, si ndio? Ndio hao hapa waliojitakia.
Wawili, sisi hapa ni wawili, wawili. Wawili kati ya watatu.
Ni wawili kati ya watatu. Korifa unajua sana.
Anaona yeye.
Unakupishana mtangazaji.
Akaja mtangazaji naye amejiweka amekuwa watatu.
Katika wale watatu wenye roho za huruma za unyenyekevu mbele ya Bwana ni hawa wawili. Huyu kaongea sana, bado hujaongea. Omba kule mashabiki kama yeye anatuangalia vizuri kabisa. Karibu sana mheshimiwa. Mimi kama MC wa leo, karibu sana mheshimiwa. Unaomba kula unacheka?
Unanichekesha sasa afu. Unanigombanisha na watu.
Basi omba.
Jamani, naombeni mnipigie. Hapo bodyguard wangu sasa
Wewe usicheke. Jambo la serious.
Bodyguard wake tulia, shauri.
Mkali, naomba uongee kwa niaba ya nani?
Yangu huyo alichokiandika hapa, si unajua? Tupigie kura.
Mkali, ongea kwa niaba ya nani?
Mbaya ilitokea, sitarudia tena.
Nana hawezi kuongea.
Bahati mbaya ilikuwa ni roho nzuri tu.
Bahati mbaya, tumejisahau.
Umetoka nje ya game.
Tumetoka nje ya game, bahati mbaya. Hapo unatosha kuongea.
Mbona mkali hivyo?
Si umetoka nje ya game. Kwani uko ndani ya game?
Unabishana mshiriki ambaye ukosefu.
Jamani, mpeni kula.
Mimi nitahama kamera, tena kamera nyingine.
Basi. Sasa usipanike wakati tukawapo kwa mnyenyekevu. Huyu mzao ukosefu. Twende. Mwangalia tulia.
Mpinzani mwenzie
Wakati wake tayari kashamaliza.
Jamani.
Sijaongea, mbona?
Huyu anaitwa Lady Nana.
Sijaongea.
Lady Nana ni miongoni mwa wasichana warembo sana ndani ya mjengo. Mungu alibariki, tulikuwa washiriki wengi sana lakini Mungu akabariki wale watu 24 ambao Mungu alibariki tukapita. Huyu nani ni mmoja wapo. Katika wale wasichana 12 ambao tuliingia, huyu ni mmoja wapo. Naye alifanya same mistake kama alifanya Mandota, kama alifanya Lola Mziwanda. Katika harakati za kuwataja watu alishindwa kuwataja watu, kwa hiyo akajiweka yenyewe kwenye kutikavu. So kama alivyompigia kula wakati anataka kuingia mjengoni, ni the same ambavyo tunatakiwa tumpigie kula ili abaki mjengoni, kwa sababu kutikavu haina raha. Jana hata tujalala, tumekesha tukiomba, tukisali, tukichoma sausage na hapa na pale. Lakini kitu pekee ambacho naomba mpigie kula Redina, Mariana. Upigaji wa kula ni ule ule, unaingia kwenye applications hapo, una download StarTimes on, StarTimes app, unaingia Google Play au Play Store, kisha ingia unajisajili pale, kila siku unampigia kula, aweze kukaa katika kutikavu. Hapa nimeongelea kama Mheshimiwa Chatu Mandota alivyoongea mwenyewe kwa confidence, na wewe ongea, unaweza kurudia maneno. Na ushaongea? Kashaongea kumbe.
Mpe nyimbo kidogo.
Mpeni kula Lady Nana, mpeni kula. Mpeni kula Lady Nana, mpeni kula. We mpeni kula. Atoke kutikavu, abaki mjengoni. Tule na kunywa, kucheza na kuimba. Challenge tofauti kutoka kwa bingwa. Bingwa tunakupenda, tukupendi. Nakupenda. Bingwa, sauti yako inatosha, dada umu inawakosha.
Jamani, mpigeni kura Lady Nana.
Lola.
Lola simame
Kaa hapa. Wewe unataka kusema wakati wewe ndio mwanaume, kaa hapo kati.
Wenye mwezi 13.
Njoo.
Jamani, mpigeni kura Mnyamwezi wa 13 huyo.
Lola, unaomba kula, unavaa mask? Uko serious Lola? Unashinda watakujuaje kama
Watakujuaje? Au wataishi kutabiri.
Vua maski, ndio maana unaambiwa uvae maski.
Fanya hivi Lola kidogo.
Angalia picha yako pale redio, utaona hiyo mask na kule tofauti.
Kidogo. Yes. Jamani. Hey bwana this is Kacha Girl. Kacha Girl anaitwa Lola Mziwanda. Bwana ni miongoni mwa dada ambao tulia basi, mbona unapenda kupoteza mtu pointi za wenzako bwana shule. Bwana huyu anaitwa Lola Mziwanda, ni mwanadada ambaye yeye yupo cool mara nyingi mjengoni, anawaza tu makacha makacha manini. Naye kaingia kwenye kutikavu kwa kosa lile alilofanya Chatu Mandota na Redina kutojitaja. So kutowataja wengine au kutotutaja sisi wapuuzi wa humu ndani.
Kutowataja.
Umeona bwana? So kikubwa mashabiki zake, mashabiki zetu, marafiki, ndugu jamaa na yeyote ambao unaangalia kipindi cha Bingwa season 2, Mpigie kula Lola, hawezi kubaki kuendelea kwa mjengoni kwa sababu mjengoni kuna raha yake jamani. Watu tulishangaza kwa nini imekuwaje wakati, lakini mwisho wa siku kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Sio kikubwa Lola, pigieni kura kadri mwezavyo. Kama mlivyoweza kunyinyi kusababisha huyo Lola kuingia katika jengo, anaomba aongea mwenyewe Mheshimiwa Lola. Karibu sana mheshimiwa.
Yeah, napenda kuwaomba sana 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 watazamaji ambao wanatizama sasa hivi kwamba wanipigie kura niendelee kuwakilisha mjengoni. Nawapenda sana washiriki wenzangu pia ambao tuko nao huku ndani, nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo naomba muingie kwenye application muweze kumpigia kura Lola Mziwanda. Mtakutana kuna picha yangu pamoja na jina Lola Mziwanda, mpige kura, mpigie kura pia Ledina pamoja na Chato Mandota ya wote jamani, naombeni sana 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 muweze kutuokoa tuweze kutoka kwenye kuti kavu.
Chatu Mandonda.
Tunaomba sana.
Pigeni magoti, mnaomba msimame.
Ah, jamani. Wamepata hawajapata? Wamepata.
Wamepata. Asanteni sana.
Na mimi napiga jamani.
Jamani, wasaidieni jamani.
Na mimi napiga jamani. Mjeuri kule.
Jamani.
Naitwa Leo.
Ya Rio.
Naomba kula.
Sasa huyu anaitwa Rio bwana, amekaa kutoka tumemtaja, kutajwa.
Kutika. Kutoka kutajwa. Kuna watu wamenichoma humu ndani. Kwa hiyo naomba jamani nitoe nisiendelee kuchoma.
Nyanyukeni wapenzi.
Hata kama nikichoma tena nitoke
Naomba sana.
Eh.
nisikae kwenye kutikavu. Nipige mpaka goli.
Kuja
Yeah, Rio the Lion from Bingwa.
ya Rio de Lion.
You know what I'm saying?
So asanteni sana. Mimi nagombea. Mpe mwanangu, mpeni mbeleko. Mwanangu mpeni mbeleko. Mwanangu mpeni mbeleko. Mwanangu mpeni mbeleko. Nenda tembea nimekuta hadithi.
Alisia,
Nenda tembea nimekuta hadithi. Oya hadithi yo mama hadithi.
Alisia, Alisia,
Hadithi yo mama hadithi.
Alisia, kulima kamba jua,
Wewe uzazi usingejua.
kulima kamba jua, kamba mvua, kama si wewe.
Uzazi usingejua. Ulala wala ni mama eh. Baba baba mena. Mama eh. Asanteni sana. Eunice. Eunice, njoo umekula. Njoo, kamera hii hapa.
Ila yule sana maji.
Cha kusema kitatokea hapa. Alitoka Rusi anakuja Robi Platinum.
Ya jana jamani.
Leo the Lion. Hiyo kaomba sana.
Naambie. Unacheza hadi gani? Ah, ile siku ambayo ndo nitakuwa kwenda kwa gari langu.
Yes, once again.
Mambo ya kamera.
This is our dada.
Sasa kwamba
Anajulikana kwa jina la Eunice Kivuyo. Eunice Kivuyo ni miongoni mwa dada fulani smartness sana kiakili, wapole, ndio hivyo. Ameingia naye kwenye kutikavu. Huyu kaingia baada ya kutajwa kama system ya bingwa ilivyo, lazima tutajane kivyovyote.
Oh yeah.
Uwe umekosea hujakosea, kila lazima tutajane ili mchezo uendelee.
Yeah.
So huyu dada yangu anaitwa Eunice Kivuyo. Ameingia kwenye kutikavu. So na mimi naombeni, sio mwongeaji mzuri lakini ataongea. Please tafadhalini, kama alipata nafasi ya kuingia katika jengo la bingwa, sababu jengo la bingwa ni fursa, elimu, burudani, tunaelimika, ndio maana hakuna tena tamani kutoka nje. So Tanzania, tumpigie dada yetu kura Eunice Kivuyo kama alivyoingia vile
Yes. Yeah.
Nilikuwa nimekaa hivi lakini naona inadondoka dondoka.
vile, mpigie atoke kwenye kutikavu.
Yeah.
Tunapenda sana Eunice, ongea chochote.
Mimi nachotaka kusema tu naomba
Look at the camera there. Yeah.
Okay, mimi nachotaka kusema naomba mnipigie kura kwa tano, tunatakiwa tuondoke. Waondoke wawili.
Yes.
Bado na mengi sana ya kuonesha humu ndani.
Yeah.
I still have a lot of things to
Yeah.
To show kwa Tanzania.
anangoja niongee ya kushow kwa Tanzania na vitu vingi sana.
Yeah, ana vitu vingi sana vya kuonyesha kwa Tanzania.
And I can't wait kuvionesha.
Yes. Yes.
Hivyo basi, mkinipa kura zenu mtajionea mambo mengi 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 sana.
Ndio. Mengi sana. So Naomba nimpige kula, she's smartness girl, ana vitu vingi sana,
Yeah.
She's sexy spirit girl, come on.
ana dream kubwa sana. So tafadhalini mpe nafasi ya kumpigia kula.
Kweli mimi nampenda.
Kupiga kula ni utaratibu ule ule. Kama tulivyompigia kula aweze kuingia mjengoni, basi tunataka tumpigie kula dada yangu Eunice Kivuyo
Hivi kwa nini hatukujuana mapema?
Unaingia Play Store ama App Store, wa download.
au Google Play.
Kuna Google.
Yeah, App Store, si ndio?
Hivyo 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 hivyo. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Una download application ya StarTimes on au StarTimes app, then unajisajili pale, ni bure kabisa ku download
Kwenye
Yeah.
application. Unaingia kwenye application pale utakuta picha za washiriki wa Bingwa Season 2 ambao wapo kwenye Kutikavu. Unachagua picha ya Madam Eunice Kivuyo, then unampigia kura kila siku ya Mungu. Unaweza kupiga kura kuanzia 5 na kuendelea kwa kila siku aweze kubaki.
5 kwa kila siku.
Yes, kwa sababu sisi ni bado vijana tunatafuta hapa, wote tuna lengo moja la kushinda. Wewe unamshinda ka Eunice au Sule au Rio, lakini hawezi kuwa mshindi, ni lazima atoke kwenye Kutikavu. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Asante.
Nakupenda sana.
ta'ala barakatuh.
Sema napenda.
Nawapenda sana my G's.
We love you.
Kuna haja kumwimbia?
Hapana. Asante.
Mheshimiwa huyu hataki mbwembwe.
Robi Platinum.
Tumwimbie Robi.
Robi. Oh. Ndio anaingia mama, Robi anaingia mama, Nairobi anaingia mama, Nairobi anaingia, Nairobi anaingia, Nairobi anaingia, Nairobi ameingia, Nairobi ameingia, Nairobi ameingia, Nairobi ameingia, Nairobi ameingia. Ah, thank you, thanks. Bwana, that's what's up. Anaitwa Robi Platinum. Bwana huyu bwana kaingia kwenye Kutikavu kwa kutajwa na washiriki wengi.
Wengi.
Kaingia kwenye Kutikavu sababu kutajwa washiriki wengi, washiriki wa ndani wamemtaja au tumemtaja.
Na mimi mwenyewe nimetaja watu.
Kwa sababu kosa tofauti tofauti. Uzuri naye anajua kuongea vizuri, so tunamwombea kura.
Do you know my other name is Bat?
Just talk mwenyewe, zungumza, wewe sio Eunice Kivuyo. Wewe ni Robi Platinum.
Habari ya saizi mnatazama muda huu, mimi naitwa Robi Platinumz. Nimeingia kwenye kutikavu na ili niweze kutoka kwenye kutikavu, wewe mtazamaji, na kuomba uweze kunipigia kura nyingi ili niweze kutoka kutikavu, kwa sababu na vitu vingi sana vya kuonyesha.
I believe in luck. Kwanza mimi maisha yangu mengi nimepitia kwa bahati bahati.
Haimaanishi kwamba mimi kuingia kutikavu washiriki wenzangu wananichukia, hapana. Ni lazima utaje mtu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimetaja watu. So naomba unipigie kura mara nyingi uwezavyo, rudia mara nyingi uwezavyo ili niweze kutoka kwenye kutikavu. Jinsi ya kupiga kura kwenye simu yako, unaingia kwenye App Store. Kama hauna app ya StarTimes On, unaidownload ile app. Baada ya kuidownload ile app, itakupa maelekezo jinsi ya kufanya. Utaendelea, ukikuta picha yangu pale, kwenye picha yangu sehemu iliyoandikwa kura, unabonyeza pale, unakuwa tayari umeshanipigia kura. Kwa hiyo naomba sana kura yako wewe mtazamaji unatazama muda huu hapa, ili niweze kuendelea kubaki ndani ya mjengo, ili tuweze kuwapa burudani, tuweze kuwafundisha, tuweze kuwaelimisha na kila kitu. I love you.
Uwafundishe? Unafundisha nini wewe?
Lengo kubwa la Bingwa ni kuburudisha, kuelimisha.
Na upo kwenye ngo gani? Upo kwenye burudisha au kuelimisha? Wewe unavyoona.
Mimi nipo kwenye kuburudisha, lakini kuna watu wapo kwenye kuelimisha.
Basi
Kwa hiyo natakiwa ni join nao. Yeah.
Wape voko, wape voko.
tuburudishe, tuburudishe.
Wape voko.
Kuburudisha.
Waburudishe watazamaji waone kama kuna kuburudisha.
Sasa nikikata miuno kama hivi.
Ande wanaingia.
Niambia kule.
Bwana kajua kabisa kama akisema kuelimisha sijui angeelimisha nini kwa sababu unajua
Aha. Alitakiwa ataje jinsi mkojo ukinywa maji unatokaje mkojo mpaka uweze kukojoa na alishinda.
mkojo na nini sijui alishindwa. Kwa hiyo kwenye kuburudisha ndio wampigia ni kura jamani. Robi Platinum brother, dada yetu azidi kubaki kwenye mjengo.
Naombeni sana kura zenu. Yeah.
Mungu amjalie.
Nikiondoka nitammiss sana kichaa wangu yani.
Wala hivi
Yeah, kiukweli.
Leo ni mmoja kati ya watu ambao wanalala kwenye chumba kinachoitwa VIP.
VIP
Njoo huku.
Sababu humu tumetengeneza vyumba vitatu.
Njoo huku. Kamera ikufuate wewe, ndio ufuate kamera, njoo huku.
Na wakiritimba afu wewe
Labda nikae vizuri.
Wakiritimba.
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 Robi kama Robi pamoja na mimi wote tunaomba kura.
Na mwingine yuko juu huko.
Tunatokea katika chumba na mwingine huko juu kajifunika kidogo na majonzi ya kulia.
Anaitwa Uncle Ziggy.
Yeye ni mzee wa kupaniki.
Anko kama Anko Ziggy. Wote tunatokea katika chumba cha VIP. Na kuna wengine wanatoka katika vyumba vya Kariakoo, wengine wanatoka vyumba vya Kinondoni.
Santiago, Kinondoni vipi?
Kwa hiyo vyumba viko vya aina tatu.
Santiago, wapi?
Na hivi nichanganyikeni kule.
Ile chumba chetu ni Santiago.
Kuna vyumba viwili vya wanaume, sawa. Kimoja ni VIP, kingine ni Santiago Bernabeu.
VIP, sengine ni Santiago Bernabeu.
Kingine sasa cha wale wa ni Kariakoo
Bwana Santiago hapo ndio sisi noma wanyama.
Changanyikeni, changanyikeni.
kwa sababu kuna joto ile mbaya.
Kile kinacho chaka.
Lakini kwa hiyo sisi kama hadhi ya VIP bana, hebu pigeni kura bana.
Yeah,
Yaani pigeni kura kina Mzawayo.
Pigeni kula bwana, pigeni kula.
Yaani chumba cha VIP kina watu watatu kweli?
Rio dola Rio Rio ana vitu vingi sana.
VIP kama VIP kuna anatoka Rio the Lion, alafu kuna Robi Platinum, alafu kuna Zigi wa kimataifa.
Kuna Zigi wa kimataifa.
Kwa hiyo pigeni kura.
Pigeni tu kura.
Wa kura ni muhimu jamani, kula.
Haimaanishi ni sisi kwa kutikavu kwamba kuna watu no, ni lazima kwa sababu wenyewe tumetaja.
Ni lazima.
Mimi mwenyewe nimetaja.
Ni moja kati ya challenges ambazo tunazikuta, kwa hiyo tukitoboa hapo tukiendelea kubaki kwenye mjengo
Yeah.
Kwa noma sana.
tutakuwa tumetisha.
Bingwa, bingwa.
Bingwa Season 2, Day 8. Day 8.
Au unaumia Sheri? Sio unaumia. Sio unaumia.
Kamata bwana wa mtu mpaka ali. Mpaka imbe nyimbo za Mbosso.
Nyimbo za Mario.
Za Mbosso.
Nyimbo za Mario. Tena ile inaitwa ile kaenda kumziba macho kwa akaona message akachati na mwanamke mwingine. Inatosha. Aimbe inatosha. Mpaka aimbe inatosha ya Mario.
Imeenda.
Mpaka muimbe nyimbo za Mario ile inatosha.
Mje muombe msamaha.
Hivi vinakaa vipi vijiko? Vijiko vinakaa vipi? Naacha tu. Vitu simple. Kwenye drawer ya kwanza. Sasa mtu unamuuliza vizuri vijiko vinakaa vipi, anakwambia kwa nitaviacha. Ninune mimi. Ah. Mimi mtu ambaye nikiamua tu kununa nanuna, nyumba nzima nanunia. Nataka nizivae, nazivaa sasa hivi. Niweke Umetoa?
pale umetoa.
Hapo sio nitasahau.
Ah, utakumbuka.
Mimi siogopi hata mafumbo. Vitu ninavyovipenda mimi. Kiswahili ndo nyumbani hapo, watu wajichanganye.
Hata ukininunia ukweli nishakwambia.
Sasa. Kama ni mbao.
Ni mbao ndo nini?
Sio pale lile ukatia na kutia nyama.
Ah.
Sasa mmeniwekea mtego hapa nisidondoshe au mnataka msemaje?
Baby utaenjoy.
Nataka nilipe sahani au? Mpaka siwaelewi ndugu zangu. Mtego. Na nikia mimi mtego. Kungu ikaibiwa bwana ndo hii. Kungu ikaibiwa bwana.
Nasikia aliibiwaga mume. Sasa yeye ndo anaenda kutufundisha mapenzi.
Imagine. Hivi hiyo hujaisikia wewe Max? Umeisikia? Kuna kungu hiyo anafundishaga watu mitandaoni. Mwanaume si hapo kaibiwaga mume wake. Wewe uogope. Eh? Lazima midomo ikucheze.
Housemates.
Yes, bingwa.
Uko poa?
Yes, bingwa. We are good.
Ah, hivi vibeki humu. We love you, bingwa.
Happy Sunday, bingwa.
I love you too all.
Wow! We got you. We got you, bingwa.
Okay. Naomba tukutane kwenye sebuleni na dakika moja.
Chap kwa haraka. Kama upepo bingwa.
Wewe niache napunguza tu kidogo.
Mbona mafuja kama
Tulia mtoto, unataka upikiwe?
Nataka nile wali maua mpaka nilie.
Wali rojo rojo. Wali rain.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Sibi nitakuja kumalizia kuvipanga hivi. See you kitchen.
Wangli.
Wongzi.
Ah.
Wongzi amesema anapenda dogo dogo, Wongzi itabidi.
Nimezingua. Kiwema Tumaini. Unataka tupigane? Chap kwa haraka. Ah, umetaka kuchukua?
Ifanyie kazi. Hivyo basi housemates, kwenye dining pale mmeona kuna boksi mbili zimewekwa, ila kabla sijaelezea hizo boksi zina nini, naomba kalamu zote zilizopo kwenye mjengo zipelekwe pale kwenye maboksi. Dakika moja, mwenye kalamu zote ziweze kupelekwa pale kwenye maboksi. Eneo ambalo nimeweka hizo boksi mbili ndio eneo letu la kupigia kura.
Hivyo watu wote ambao mpo karibu na eneo la maboksi, kwa kuanzia shangazi Keni, naomba wote mlokaa ile eneo muweze kutoka hapo ili muweze kupata siti zingine, mpate nafasi ya kupiga kura. Smasha, Bestina pia housemates.
Yes, bingwa.
Narudia tena, leo ni siku ya kuchagua kiongozi wa mjengo baina yenu nyinyi wenyewe. Utaratibu utakuwa ni mdogo. Boksi la kwanza lina karatasi. Utachotakiwa kufanya ni kuandika jina la mtu ambaye unahisi anaweza kuwa kiongozi wenu ndani ya mjengo. Hivyo unaandika pale jina, unaweka kwenye boksi la pili, ambalo boksi halina karatasi. Kwa boksi la kwanza unachukua karatasi, unaandika jina la kiongozi, alafu unachukua ile karatasi unaiweka kwenye boksi la pili, alafu unaondoka eneo hilo. Naomba watu wote tukae huku upande wa makochi. Utaratibu wa kupiga kura, tutaanzia upande wa Rio kwenda upande wake wote wa kulia, hivyo kama mtakuwa mnazunguka. So mtu wa kwanza kwenda kupiga kura, Rio utapiga, ukimaliza mwenzako atafuata mpaka tumalize wote, alafu nitawaambia utaratibu unaofuata ndani ya mjengo wa jumba wa Bingwa. Niwakumbushe, boksi ambalo lina karatasi tupu za kupigia kura ni boksi lenye kalamu juu. Hivyo ukipiga kura hakikisha kalamu unaiweka juu ya boksi ambalo lina karatasi tupu. Ukishamaliza kupiga kura, hiyo karatasi unaikunja unaweka kwenye boksi la pili. Members mpo 24. Kwa hiyo watu wote lazima muwapigie kura, hata yule ambaye yupo kwenye kutikavu anapigiwa pia kura.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa. Season 2 kibingwa, watu 24 mjengoni, tinga ni maisha halisi, flex tunatupa kapuni, pisikali 12, Wanyamwezi 12, drama mizenguo kuzinguana, ndani ya hizo siku 70, bila kujua simu iko wapi, bila kujua ni saa ngapi, mshindi atapewa mkwanja na ndinga, ila kibingwa inabidi abaki, bila kujua simu iko wapi, bila kujua ni saa ngapi, mshindi atapewa mkwanja na ndinga, ila kibingwa inabidi abaki. Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa. Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa. Season 2 kibingwa, watu 24 mjengoni, tinga ni maisha halisi, flex tunatupa kapuni, pisikali 12, wenye mwezi 12, drama mizenguo kuzinguana, ndani ya hizo siku 70, bila kujua simu iko wapi, bila kujua ni saa ngapi, mshindi atapewa mkwanja na ndinga, ila kibingwa inabidi abaki, bila kujua simu iko wapi, bila kujua ni saa ngapi, mshindi atapewa mkwanja na ndinga, ila kibingwa inabidi abaki. Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 8. Day 8.